Wa Katavi una vivutio vingi sana vya utalii. Tuanze kwa kuangalia hifadhi ya taifa ya wanyamapori Katavi. Hiki ni kivutio kilichobeba jina la mkoa wa Katavi. Hifadhi ya Taifa Katavi ilianzishwa mwaka 1974 na imebeba eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 4471. Hifadhi hii ni maarufu kwa kuwa na wanyama wakubwa wanaopatikana katika makundi makubwa na kuonekana kwa wepesi zaidi. Kiboko ndiyo mnyama anayebeba nembo ya Hifadhi ya Taifa Katavi, ambapo kuna idadi kubwa ya viboko na mamba pamoja na wanyama wengine wala nyasi na wale wala nyama wakiongozwa na simba. Idadi ya wingi wa simba ndani ya hifadhi ya Katavi haipingiki kwa sababu simba ni wengi sana, wakidhihirishwa na urahisi wa upatikanaji wa chakula kutokana na uwepo wa makundi makubwa ya nyati, kongoni, nyamela, pundamilia na wengine wengi ambao ni chakula kikubwa cha simba, chui, fisi na hata mbwa mwitu. Yapo pia makundi makubwa ya tembo na twiga. Wanyama wakubwa watano, yani the big five, wote wanapatikana katika hifadhi hii isipokuwa faru pekee. Beatrice Msuya, yeye ni mhifadhi daraja la pili katika hifadhi ya taifa ya Katavi, na hapa anaelezea kuhusu hifadhi ya Katavi.
Katika hifadhi ya Taifa Katavi iliyopo kusini magharibi mwa nchi ya Tanzania kuna vivutio mbalimbali ambavyo vinapatikana ndani ya hifadhi hii, ikiwemo makundi makubwa ya wanyama, mito na mandhari ya asili ya kuvutia. Pia tuna ndege aina mbalimbali wanaopatikana ndani ya hifadhi ambao ni vivutio vikubwa utembeleapo hifadhi ya Katavi. Kivutio kikubwa kilichopo kwa wanyama ni viboko, kwani hifadhi ina makundi makubwa ya viboko ambao wanapatikana katika maeneo mbalimbali, na hiyo inasababishwa na mabwawa mengi ambayo yapo ndani ya hifadhi kutokana na mito ambayo ni mingi na inapita ndani ya hifadhi ambayo inatengeneza mabwawa hayo ambayo ni makazi kwa makundi makubwa ya viboko. Pia tuna bidhaa mbalimbali za utalii ikiwemo utalii wa gari kuendesha, yani kuwa ndani ya gari tuseme, utalii wa miguu na utalii wa kuangalia ndege. Pia tuna aina karibia 400 za ndege ambao wanapatikana ndani ya hifadhi, hivyo kwa wale wanaopendelea kuangalia ndege ni kivutio kikubwa sana na kizuri ambacho unaweza kukiona ndani ya hifadhi ya Katavi.
Huduma za kijamii zilizopo katika hifadhi ya Katavi zinaelezwa na mhifadhi Beatrice.
Pamoja na bidhaa mbalimbali za utalii zinazopatikana hifadhi ya Taifa Katavi, pia tuna huduma ya malazi na ya chakula. Huduma ya malazi inayopatikana hifadhi ya Katavi mojawapo ni banda na zingine ni kambi za kupiga, ambapo kwenye kambi za kupiga tuna kambi za jumuiya na kambi binafsi. Maeneo yote hayo ni mazuri na yana huduma zote za kutosha ambazo zinaweza kusaidia wakati wako wa kukaa ndani ya hifadhi ya Katavi ukawa mzuri na wenye kuvutia. Karibuni sana hifadhi ya Katavi.
Hifadhi ya Katavi imebarikiwa kuwa na uoto wa asili wa misitu ya miombo, misitu iliyofunga nyanda za wazi zenye nyasi fupi sambamba na uoto kando kando ya mito ambayo hutengeneza makazi mazuri kwa wanyamapori. Hifadhi ya Katavi imebarikiwa kuwa na spishi zaidi ya 400 za ndege waliopo katika maeneo mengi ya hifadhi hii. Utawakuta juu ya miti, kingo za mito, mabwawa na kando kando ya ziwa na maeneo mengine mengi. Ndege aina ya mwari au kwa lugha nyingine pelican ni ndege wahamiaji ambao hutembelea hifadhi ya Katavi katika nyakati tofauti tofauti. Mara nyingi utawakuta ndege hawa katika ziwa Katavi na kulifanya kuwa la kuvutia na kupendeza zaidi machoni. Jirani ya ziwa Katavi kuna mti maarufu wa mkwaju unaojulikana kama mti wa Mzimu Katavi. Makabila yanayozunguka hifadhi hii wanaamini kuwa mzimu wa Katavi anaishi katika mti huu wa mkwaju na kuwa huweza kufanikisha kupatikana kwa chochote ambacho wenyeji hao wanamuomba.
Kulingana na uhitaji wao. Hifadhi ya wanyamapori Katavi imebarikiwa kuwa na mabonde na mbuga muhimu zenye kutengeneza makazi ya wanyama na kufanya mandhari ya kuvutia. Mbuga hizi ni pamoja na mbuga ya Katisunga, mbuga ya Chada, mbuga nyeupe na eneo la Paradise. Maeneo haya yamesheheni makundi makubwa ya wanyama na ndege. Tumbuzi nao hawakosi ndani ya hifadhi ya Katavi, kwani wanaonekana kwa urahisi sana. Beatrice Msuya anaelezea kuhusu hifadhi ya Katavi.
Uwapo hifadhi ya Taifa Katavi unaweza kutembelea vivutio mbalimbali ikiwepo maeneo mazuri yenye mandhari ya kuvutia. Mojawapo ni eneo la Ziwa Katavi lililopo umbali wa kilomita 20 tu kutoka makao makuu ya hifadhi, ambapo katika eneo hilo kuna makundi makubwa ya viboko, nyati, swala na wengineo.
Ndani ya hifadhi ya Katavi kuna maporomoko ya maji yanayopendeza na kuvutia kuyatazama. Maporomoko haya yanajulikana kwa jina la Ndido. Utapenda mandhari ya eneo hili. Beatrice Msuya anaelezea.
Safari yako ndani ya hifadhi ya Taifa Katavi haitakamilika iwapo utakuwa hujatembelea eneo la maporomoko ya Ndido, kwani ni eneo ambalo linavutia, lenye maji masafi yanayovutia na pia kuna viumbe mbalimbali ikiwemo samaki wengi, viboko wa kuvutia na pia kuna fukwe ya kupendeza ambayo unaweza ukatembelea na kupumzika katika eneo hilo. Karibuni sana mtembelee eneo hilo, kwani lina uzuri wa kipekee na hautajuta kufika wewe, familia yako, ndugu zako na wale uwapendao. Karibuni sana.
Ukiwa njiani kuelekea katika maporomoko haya ya Ndido, unapita eneo maarufu katika halmashauri ya Mpimbwe. Eneo linaitwa Maji Moto. Eneo hili watu wengi huvutiwa kutalii, kwani chemchemi hii hutoa maji moto muda wote. Maji haya yanatokea kwenye mwamba wa jiwe ambalo juu yake kuna mti mkubwa wa asili uliotengeneza mandhari mazuri kwa wakazi wa eneo hili na wageni kuzunguka eneo hili kila wakati. Maji haya pamoja na joto lake, lakini wenyeji wa eneo hilo huamini ni maji salama sana kwa matumizi ya binadamu na mifugo, kwani huyatumia maji hayo kwa shughuli zote za kibinadamu. Na sasa tutupie macho katika maporomoko ya maji Nkondwe. Haya ni maporomoko yanayopatikana katika kijiji cha Vikonge, kata ya Tongwe, wilaya ya Tanganyika, mkoani Katavi. Ni umbali wa takribani kilomita 70 tu kutoka manispaa ya Mpanda ndiyo utayaona maporomoko haya yanayovutia kutokana na mazingira yake. Maporomoko haya yapo ndani ya msitu mkubwa na mnene pembezoni mwa barabara inayotoka mkoa wa Katavi kuelekea mkoa wa Kigoma. Maporomoko ya maji Nkondwe yanatokana na mto Sabaga ulioanzia katika milima ya Bugwe, ambapo ni kwa umbali wa takribani mita 50 tu. Maji hayo hupenya chini kwa chini ya miamba, na yanapofika mlima wa Nkondwe hupenya katikati ya miamba ya mawe na kuangusha maji yake kwa urefu wa mita 91. Na hapa ndipo jina la maji hayo hubadilika na kuitwa maporomoko ya Nkondwe na kutengeneza kivutio kizuri sana ambacho Watu wengi kutoka ndani na nje ya mkoa wa Katavi hupenda kuyatazama. Utayapenda mazingira yanayozunguka maporomoko haya ya maji Nkondwe. Kuna hali ya hewa nzuri sana yenye ubaridi murwa uliochanganyika na sauti ya maji ndani ya majabali ya mawe ambayo pia hutengeneza sauti ya maanguko ya maji. Ukiwa Nkondwe utasikia pia nyimbo nzuri za ndege pamoja na wanyama jamii ya nyani na kima ambao huruka kule na kule na kufurahia mazingira asili yaliyopo katika eneo hili. Hali hii inafanya maporomoko ya Nkondwe kuwa eneo la kuvutia na la kipekee kabisa mkoani Katavi. Hapa ni mahali ambapo mtafiti makini wa kwanza wa sokwe mtu Dr. Jane Goodall anapapenda mno. Na pia yasadikika kuwa mwanafilamu maarufu duniani Arnold Schwarzenegger amewahi kutembelea eneo hili. Unapotembelea maporomoko ya Nkondwe nyakati za asubuhi na jioni, utakutana na rangi za upinde wa mvua pale ambapo miali ya jua inapokutana na maporomoko ya maji Nkondwe. Hakika unapotembelea mkoa wa Katavi usikose kutembelea maporomoko ya Nkondwe upate kustaajabu uzuri wa maumbile ya nchi yaliyosheheni miamba ya mawe na kuzungukwa na misitu minene. Karibu maporomoko ya Nkondwe, karibu wilaya ya Tanganyika, karibu Katavi Tanzania. Mkoani Katavi kuna kivutio kingine ambacho ni mji mkongwe wa Karema. Mji huu ni mji mkongwe katika mwambao wa ziwa Tanganyika mkoani Katavi. Unasimama kama taa ya maarifa kwa wale wenye jitihada za kutafuta elimu ya kihistoria kuhusu utumwa na jitihada za Kanisa Katoliki katika kutokomeza utumwa barani Afrika. Karema ni mji wenye miaka zaidi ya 144 na unapatikana kwa mwendo wa kilomita 120 kutoka manispaa ya Mpanda. Karema ni neno la Kibantu ambalo kule Kongo linatamkwa Kalemie. Maana halisi ya jina hili ni kilema au kiwete au tuseme ulemavu au maumivu. Maana hii yasemekana ni kwa sababu watumwa waliokuwa wakifikishwa eneo hili walikuwa wanatembea kwa taabu sana, wakichechemea kutokana na kuvimba kwa miguu au kuugua kwa miguu kutokana na mwendo mrefu waliokuwa wakitembea, huku wakiwa wamefungwa minyororo na hivyo kufanya mwendo kuwa wa kuchechemea, na hapo ikazaliwa jina Kalemie au Kalema. Kalema ilianza kutambulika miaka 1879 wakati wa Belgiji wakifanya biashara ya watumwa na kutumia Karema kama kituo kikubwa cha kukusanya watumwa kutoka Kongo na Afrika ya Kati kuwapeleka pwani ya Bahari ya Hindi, yani huko Bagamoyo na Zanzibar, wakipitia Uruila na Tabora. Hili ilikuwa ni eneo la kimkakati la Wabelgiji chini ya himaya ya Mfalme Leopold wa Pili aliyejiimarisha na kufungua Kongo kwa ajili ya kuinufaisha Ulaya. Mwaka 1884 mpaka mwaka 1885, wakati wa lile tukio la mgawanyo wa bara la Afrika, mkutano wa Berlin, eneo la mashariki mwa ziwa Tanganyika liliwekwa chini ya Wajerumani, na ndipo Mfalme Leopold alipoamua kuelekeza harakati zake za kikoloni katika eneo la Kongo ya chini. Mfalme Leopold alimuomba Kardinali Leverger, mwanzilishi wa shirika la kimisionari la White Fathers, kuchukua nafasi ya mawakala wa Kibelgiji pale Karema, na Kardinali Leverger alikubali, na ndiyo ulikuwa mwanzo wa wamisionari kuingia Karema na kusambaza Ukristo katika mwambao wa ziwa Tanganyika. Mwaka 1890 wamisionari walijenga kanisa la Karema na mwaka 1893 walikamilisha ujenzi wa boma au ngome madhubuti yenye kuta za zege na mawe. Kazi kubwa ya wamishonari ilikuwa ni kuhubiri Injili. Hivyo baada ya Injili kuhubiriwa, watu kubatizwa, wamishonari walianzisha shule ya msingi ili kukomboa fikra sambamba na kuanzisha zahanati ambayo inatumika mpaka leo.
Katika harakati za kuwakomboa watumwa mwaka 1889, wamisionari walifanikiwa kumkomboa Hartmann, mzaliwa wa Sudani na aliyekamatwa utumwa akiwa na miaka 10, ambaye baadaye alikuja kuwa daktari maarufu. Walimnunua katika soko la watumwa kule Algeria. Walimsomesha na kisha walimpeleka chuo cha Malta kusomea udaktari, na mwaka 1889 akiwa na umri wa miaka 23, Adrian Hartmann aliingia Karema kwa lengo la kuwa chachu ya kueneza dini akiwa daktari na katekista. Kwa zaidi ya miaka 66, Daktari Hartmann aliwahudumia wagonjwa, aliwafundisha wauguzi na kuokoa maisha ya watu. Kama daktari aliweza kuchanganya dawa za kizungu na za mitishamba kama sehemu ya tiba kwa wagonjwa mbalimbali. Alijitoa kwa moyo kuwahudumia wagonjwa usiku na mchana, wakati wa baridi au joto. Katika kazi yake ya ukatekista alifundisha katekisimu hata kwa waliofika kwa ajili ya matibabu na waliowasindikiza. Pia alifundisha ukatekista vijana. Kwa heshima ya Dr. Adrian Hartmann, watawa wa shirika la Maria Mtakatifu Malkia wa Afrika, yani MMMA, wamejenga zahanati inayoitwa Dr. Hartmann Dispensary Karema. Daktari Hartmann alimuoa Agnes Wansahira, binti wa Mtemi Mwami Mrundi ambaye alikuwa mtemi wa Wabende, na walipata mtoto mmoja aliyeitwa Joseph Hartmann ambaye baadaye alipata upadre mwaka 1923 akiwa ni miongoni mwa mapadre wa kwanza wenyeji wa vikaeli ya Tanganyika huko Karema. Kaburi lake liko pembeni mwa kaburi la baba yake katika makaburi yanayopatikana hapo Mission Karema. Shule iliyojengwa ilitumika kama seminari ndogo ambayo kwa sasa inatumika kama chuo cha katekesi cha Balikuddembe ambako walimu wa dini makatekista kutoka maeneo mbalimbali ya jimbo Katoliki la Mpanda wanapata mafunzo ya ukatekista na udini kwa ujumla. Yasadikika kuwa viongozi na watu wengine mashuhuri ndani na nje ya nchi waliosoma hapo, mmoja wao akiwa Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, askofu mstaafu wa jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam. Mpaka sasa kanisa la Karema lenye umri wa zaidi ya miaka 133, ngome madhubuti zinazozunguka mishoni ya Karema pamoja na hospitali zilizojengwa wakati huo bado zinaonekana na kutumika. Tutazame mji mwingine wa kihistoria ambao ni kivutio kikubwa cha utalii. Mji huu unajulikana kwa jina la Mwese. Kiasi cha kilomita takribani 120 kutoka Mpanda mjini utakuta kijiji cha Mwese. Mwese ni jina la kata, kata yenye vijiji vya Mwese, Lugonesi, Lwega na Bujombe. Eneo hili ni maarufu sana kwa kilimo cha ndizi na kahawa, na kwa ujumla wake ni eneo la kihistoria ambalo lina miaka mingi sana. Na eneo hili lilipokea wahamiaji kutoka Kilimanjaro, ambapo baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwatafutia ardhi ya kuishi baada ya kutokea uhaba mkubwa wa ardhi kule Kilimanjaro. Hata hivyo, wenyeji halisi wa Mwese ni Wabende, kabila lenye asili ya uwindaji. Hivyo Mwese ina makabila mchanganyiko, yani Wabende, Wachaga, Wanyarwanda na wengineo, pamoja na makabila mengine. Wabende kama kabila wenyeji wa eneo hili wanawakilishwa na mtemi wao aitwaye Mtemi Kajesya kama anavyoeleza.
Kwa jina naitwa Mtemi Kajesya na ndio mtemi wa hapa Mwese. Kwa jina hilo ndo natambulika hapa nyumbani. Utemi huu nafikiri nimeupata mwaka 2017 kutoka kwa babu zetu. Maeneo yangu ya utawala ni sehemu moja inaitwa Italama Butahya, ndio jina maarufu kabisa hilo. Yote hayo ni maeneo yangu kwa sababu Watu walienda kuishi kule kama familia iliyotoka hapa. Hapo nyuma kabla sijapata utawala huu 2011 ndipo nilichukua kofia ya utwale, na baada ya hapo nikamaliza zoezi hilo, nikawa nimefikia kiti hiki cha utemi. Utwale ni utawala wa mwanzo. Ni utawala wa mwanzo. Kabla hujafikia kiti hiki cha utemi, unatakiwa uanzie kwanza ngazi ya utwale, ukiendelea kutumikia masuala ya kimila, ya kiukoo, kutafuta mtemi aliyokosekana kwenye kiti kile cha utawala ule.
Ndiyo.
Kwanza moja kabisa kama shughuli zangu ni swala kubwa la kuhakikisha mazingira yako vizuri, ila vile vile masuala yangu ya kimila hayo na kukusanya jamii na kuendelea kuongea nayo, kushuhisha mashauri, makosa madogo madogo. Hizo ndio kazi zangu nazoendelea kufanya katika jamii.
Kwa hiyo masuala ya matambiko yanafanyika
Yanafanyika, yanafanyikia hapa hapa.
na yanafanyikia wapi? Okay. Kwa hiyo mnafanya matambiko lakini mnaendeleza na masuala ya tiba za kijadi.
Ndio,
Mtemi, naomba nifahamu kuhusu maana halisi ya vazi lako, maanake nimeona vazi lako liko tofauti kidogo.
ndio.
Maana yake ni nini hasa?
Maana yake hii ndio asili yenyewe. Hii ndio asili yenyewe, na vazi hili ndio linaomtambulisha mtemi. Kwa maana hapa unaniangalia nikiwa nimeshika mkuki, ila vile vile unaona nikiwa nimevaa ngozi hizi za mbuzi, nikiwa nimevaa na kofia ambayo ni mnyama simba, ila vile vile nikiwa nimevaa kofia ambayo imeambatana na mnyama chui.
Ndio. Ndio.
Hivyo ndo mavazi ya machifu.
Takribani kilomita 10 kutoka kwa Mtemi Kajesya ndiyo utakuta kijiji kinaitwa Lugonesi, kijiji maarufu kutokana na uwepo wa mto unaoitwa Mto Mapacha, mto ambao inaaminika kuwa ukitumia maji yake unaweza kupata watoto mapacha. Wenyeji wa eneo hili wanasema kuwa chanzo kikubwa cha maji yanayotumika na wananchi katika kitongoji namba 4E maarufu kwa jina la Mhaliko ni mto Mapacha. Kwa sehemu kubwa familia zinazopatikana katika kitongoji hiki zote zina watoto mapacha kama wenyeji wa eneo hili wanavyoeleza.
Wapendwa watazamaji, hapa tuko kijiji cha Lugonesi, mojawapo ya vijiji katika mkoa wa Katavi, wilaya ya Tanganyika. Niko katika mojawapo ya kaya ambayo nimeambiwa kwamba wana watoto mapacha. Ndugu yangu,
Naam,
habari za asubuhi.
njema kabisa. Karibu sana.
Asante sana. Ninaomba kukufahamu majina yako.
Kwa majina naitwa Yahaya Mohamed Mwanga, mkazi wa kijiji cha Lugonesi, kata ya Mwese.
Kaya haya hapa uko kwa muda gani hapa Mwese?
Hapa nipo kwa muda mrefu sana.
Umezaliwa hapa hapa?
Nimezaliwa hapa ndio, hapa hapa.
Umefunga ndoa hapa hapa? Una watoto wangapi?
Nina watoto sita.
Watoto sita.
Ndio,
Nimeambiwa katika hao watoto wako sita kuna watoto mapacha.
ndio wapo,
Watoto wa jinsia gani?
jinsia ya kiume.
Umewapa majina gani?
Majina niliyowapa, kwanza wanaitwa almaarufu kwa jina la Kurwa, mwingine Doto, lakini majina yao ya halisia ni mmoja anaitwa Jamali, mwingine anaitwa Jabiru
Okay. Kulwa na Doto, Jamali na Jabiru.
na Jabiru.
Nilikuwa natamani sana nifahamu, una historia ya mapacha kwenye familia yako, wewe huko ulikotokea, wazazi wako, baba yako na mama yako?
Hapana, si hatuna, familia yetu haina historia ya kuzaa mapacha.
Okay.
Ndio,
Na mama mke wako, yeye ni mwenyeji wa wapi mke wako?
yeye ni mwenyeji wa eneo hili la kata ya Mwese.
Okay, ni wa hapa hapa. Na yeye kwenye familia yake?
Ndio, familia yake na wenyewe hawana historia ya kuwa na mapacha.
Sasa wewe imekuwaje ukapata mapacha?
Mi nilijikuta tu kwamba kwanza nilikuwa sitarajii kwamba kwenye maisha yangu katika kizazi changu naweza nikaja nikapata mapacha kwa sababu hatuna historia ya kuwa na mapacha.
Ndio. Ya mapacha. Ndio, ndio.
Lakini mke wangu alipopata ujauzito 2010 na ngapi hiyo 15 kwenda 16, basi kwa mshangao alijifungua mapacha.
Ndio. Watoto mapacha.
Mmoja alijifungulia kwa ghafla nyumbani, Lakini wa pili alienda kujifungulia hospitali kwa siku hiyo hiyo.
Okay.
Ndio.
Okay. Na unadhani ni kwa sababu ya unywaji wa maji ya mto Mapacha?
Naamini inaweza ikawa hivyo kwa sababu mwanzoni kabla hata mimi sijaoa, basi kwenye eneo hili la kitongoji hiki kulikuwa watu wanazaa sana mapacha.
Ndio.
Baadhi ya watu wakaanza kuita kwamba hapana, wanazaa mapacha kwenye mtaa huu kwa sababu ya yale maji pale. Basi walianza kuyaita kwamba ni maji ya mto Mapacha, maji ya mto Mapacha. Lakini pia hata mimi sikuwa naamini kwamba inawezekana kweli ikawa hivyo, nikawa siamini.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa mshangao, bila kutarajia, na mimi nikajikuta nimeingia kuzaa mapacha kama hao wengine ambao waliotangulia kuzaa mapacha.
Ndio. Kila mtu anatamani kuwaona hawa watoto. Hao watoto wako wapi?
Hao watoto wako shuleni.
Oh, wanasoma darasa la ngapi?
Ndio. Wanasoma darasa la kwanza.
Okay, shule gani?
Shule ya msingi Lugonesi.
Shule ya msingi Lugonesi iko wapi hapa?
Hapa naona ipo mashariki.
Ndio, ndio.
Naona kuna umbali kama wa kilomita kama 2.
Tunaweza tukafika.
2 au 3.
Okay, okay. Tunaweza tukafika kule.
Tunaweza tukafika.
Jabiria, haya. Aha, mnasoma darasa la ngapi? La kwanza. Mwalimu wa darasa ni nani? Madam. Aha, madamu wewe. Madamu hatukujui jina lako, watoto wanasema madam, mwalimu madam. Madam Ivoni, jina gumu eti. Mnapenda masomo, unapenda masomo gani Jabiri? Mnapenda masomo ya kujumlisha? Tuko hapa tena kijiji cha Lugonesi, bado tunaendelea na msako wa kaya zilizopata watoto mapacha kutokana na matumizi ya kunywa maji ya mto Mapacha. Niko na ndugu yangu hapa, kaka yangu Peter. Peter, naomba ujitambulishe.
Okay. Kwa majina yangu mimi naitwa Peter Norbert Liakongo. Pia ni mtambuzi wa mto huu ambao unaitwa Mto Mapacha. Ni kivutio ambacho kipo hapa kijiji cha Lugonesi. Lakini vile vile takriban miaka iliyopita nilikuwa nikisikia kwamba ukinywa maji ya mto ule unaweza kufanikiwa kuzaa mapacha. Lakini mimi nilikuwa mbishi na kataa kwamba huwezi ukanywa maji tu na ukafanikiwa kupata watoto. Lakini nilifanya kama jaribio, nikawa nimenufaika kupata mapacha mara tatu, wakiwa watoto wanne ni wa kike. Hii uzao wa tatu ndipo alikuwepo mtoto wa kiume na wa kike. Lakini bahati mbaya mtoto mmoja katika uzao wa mwisho wa mapacha watatu ndo alitangulia mbele za haki. Kwa hiyo kivutio hiki kipo hapa Lugonesi, lakini hiki kitu ni cha ukweli, sio cha kuambiwa. Mimi ni cha kwa kujionea na nimeshajaribisha nikafanikiwa hivyo, na wapo wengi ambao tayari wametumia maji hayo na mapacha wakapatikana.
Wapo mkoani Katavi, utapenda kuzungukia maeneo mengi kwa ajili ya utalii wa kitamaduni. Utalii huu wa kitamaduni unatokana na makabila wenyeji ya mkoa wa Katavi kuendeleza mila na tamaduni zao na tawala za kitemi, yani kichifu. Koo za kitemi ni pamoja na temi za maeneo ya Wasiamba wa Mpembe, Kajesya wa Mwese, Watanda na wengine kama Mtemi Nsokolo wa Ugala na Mtemi Mwiga wa Ulwila. Koo hizi za kitemi zimekuwa sehemu ya kulinda na kuhifadhi utamaduni wa makabila yao ambayo kwa asilimia kubwa imekuwa ni kivutio cha watu wengi sana. Unaweza kutazama maeneo yaliyohifadhiwa na kuendelezwa kimila. Haya ni mazingira ya Mtemi Kajesya wa Mwese. Lakini pia unaweza ukaona mazingira ya Mtemi Mwiga wa Ulwila. Maeneo ambayo yanaendeleza mila na tamaduni ni maeneo ambayo wananchi uhifadhi na kulinda mazingira yao. Angalia mazingira ya Mtemi Nsokolo wa Ugala. Wenyeji wa eneo la Ugala huamini katika kutunza na kuhifadhi mazingira. Hawaamini kabisa katika ukataji wa miti wenyeji hao. Miti ya eneo la Ugala imekatwa na wageni.
Uwapo Ugala utapenda kuona mazingira mazuri ya mto Ugala. Eneo hili watu wengi huamini katika nguvu ya mizimu, na zilikuwepo taarifa zinazosema unapopita mto Ugala kwa treni unaweza kuona mizimu katika eneo hilo. Eneo hilo ni eneo la daraja, na wenyeji hao husema na kama msipotoa sadaka ya sarafu za fedha basi treni inaweza isivuke daraja hilo, na imani hiyo ipo mpaka leo. Pamoja na mambo mengine, mto Ugala umekuwa sehemu ya chanzo cha uchumi kwa wanaugala kutokana na kutoa samaki wengi katika shughuli muhimu za uvuvi, ambapo samaki maarufu aitwaye kamongo hupatikana kwa wepesi. Mto Ugala imekuwa ni kivutio kikubwa sana kwa wenyeji na wageni wa eneo hili, kwani ni mto unaovutia kutokana na mazingira yake. Kilomita chache ukiwa unaelekea Uluila, unapita eneo maarufu linalojulikana kama Katumba. Eneo hili utakutana na mnara wa kumbukizi, mnara wa Mnyaki. Huu ni mnara wa kumbukumbu ya wakimbizi wa Burundi waliopata uraia wa Tanzania. Mnara ulijengwa kwa ajili ya kumbukumbu. Kitendo hiki cha kiungwana kilichofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo mwaka 2009 mpaka 2015 wakimbizi wapatao 160,000 walipewa uraia wa Tanzania, na kuanzishwa kwa makazi ya wakimbizi ya Katumba katika eneo lenye ukubwa wa hekta 250,000. Mnara huu ni kumbukumbu ya ukarimu wa Watanzania. Jirani na mnara huu takribani kilomita 1 utalikuta kanisa la Kipentekoste la Tambazi lenye urefu wa mita 86 na upana mita 18 na kutengeneza umbo la msalaba, ukubwa ambao unaonekana vizuri zaidi ukiwa angani. Kanisa lilijengwa na washiriki wenyewe mwaka 1999 na ni la uwezo wa kuchukua waumini 7,000 wakiwa wamekaa kwenye mabenchi. Utapenda mazingira ya kanisa hili kulitazama, kwani limejengwa katika umbo linalovutia zaidi. Watu wengi kutoka nje ya mkoa wa Katavi hupenda kuzunguka maeneo haya kwa ajili ya kulitazama kanisa hili.